Yako. Ni wewe Bwana unayeabudiwa, ni wewe Bwana uliyeinuliwa, ni wewe Bwana mkuu sana. Ndiyo maana asubuhi ya leo kanisa lako linakuadhimisha kwa sababu utukufu, heshima bila wewe. Ni wewe Bwana, pokea, ni wewe Bwana, pokea, ni wewe Bwana, pokea. Utukufu ni wako. Asubuhi ya leo tunakuadhimisha kwenye mamlaka, tunakuadhimisha kwenye uweza, tunakuadhimisha kwenye nguvu. Asubuhi ya leo ninasema ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana uliyetukuka, ni wewe Bwana uliyeinuliwa, ni wewe Bwana unayestahili. Asubuhi ya leo umebaki wewe. Yehova Nisi, nisingekuomba ite Bwana, kuadhimisha Bwana. Hii ni ibada ambayo Bwana anatamani kukutana na watu wake. Baba, omba, uite Bwana asubuhi ya leo, tunamhitaji Yehova Nisi, usingekuomba, ningekuomba, uite Bwana, ualike Bwana, sema na Bwana, kukutana Bwana, tuoneshe Bwana, mwambie Bwana, yeye ni Bwana wa mabwana. Asubuhi ya leo anatawala, asubuhi ya leo anatembea, asubuhi ya leo anashuka, unapomwita anasikia, anashuka kutuhudumia kanisa lake. Ningekuomba, unapoomba siku ya leo, huyu Bwana anatuhudumia. Unapoomba siku ya leo, huyu Bwana anatembea. Unapoomba usikate, endelea, endelea tena, omba, omba tena, mwite, mwite tena, mwambie Bwana, hii ibada ya hali yetu asubuhi ya leo, tunatamani kukutana na Bwana. Usikate bado, endelea kuomba, bado hatujaomba. Mwalike Bwana, mweleze Bwana hii ibada, mwambie Bwana inakutaka na kuhitaji wewe Bwana, tembea bila ngome, bila fikra, bila mawazo yaliyo kinyume na hii ibada tunaibomoa kwa jina la Bwana. Tunaangusha ila utawala, tunaitaka ile ibada halisi ya watu kukutana na Mungu wao. Endelea kukemea, endelea kukemea yako maroho yanazuia muujiza wako. Ite Bwana, ni Bwana, tafute Bwana, usinyamaze, endelea, endelea. Ibada ya leo, kemea ila roho, kataa ila maagano, mawakala wote unawabomoa, ila mawakala waliosimamisha ibada ya leo, unatakasa moto wa Bwana, unatakasa moto wa Bwana. Hii ni ibada unamtaka Bwana, endelea kukemea, endelea kukemea, usinyamaze, endelea kukemea ila maroho yanayokamata fikra za watu, endelea, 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 omba, kemea, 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 unatisha ila mamlaka kwa jina la Bwana, unakamata ila mawazo ya kwake yomdhihirisha aliye hai. Hii ni asubuhi unaitaka ibada halisi, unamtaka Bwana halisi, unamtaka yeye tu.
Tunamhitaji Bwana kwenye ibada yetu, tunamtaka Bwana, ni yeye peke yake atakayekutengenezea ibada ya asubuhi ya leo. Haitakuwa ya kawaida, ni mwingine tena, bali ni Bwana. Omba, omba,
Eleke Bwana, waitaka ibada, waitaka ibada.
Jina la Yesu tunakemea hila zote za shetani katika jina la Yesu. Mipango yote ya adui, mipango yote ya ibilisi.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila roho mbaya, kila mpango mbaya, kila ila chafu, roho zote za kiasi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ewe ibilisi na shetani, umeshindwa katika jina la Yesu. Kama ulipulizia ila zote mbaya kwenye viti, kwenye milango, kwenye sakafu, inabatilisha manuizo ya pepo, manuizo.
Navumilia ili nimuone Yesu wangu. Nakaza mwendo katika safari yangu hii, navumilia ili nimuone Yesu wangu. Nakaza mwendo katika safari yangu hii, navumilia ili nimuone Yesu wangu.
Mungu kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Usikae tu hivi hivi. Kama unajua kuna jambo Mungu amekufanyia, liseme tu, mwambie Mungu nakushukuru. Anakusikia, ni wewe na Mungu. Mwambie tu. Ukiweza kumwambia kimoyomoyo, ukishindwa kujizuia ukaamua kuifungua kinywa, mwambie tu. Mwambie Mungu ni wewe tu. Ni wewe tu Baba. Hakuna aliye kama wewe. Twakuabudu, twakuinua, twakutukuza, twakubariki. Turudie wote haya maneno, twakuabudu. Kama una uwezo wa kuongeza sauti, ongeza, mwambie twakuinua. Bado haitoshi, ongeza tena, mwambie twakutukuza. Na tena tunakubariki Baba. Ukiweza kuinua mikono, ukiweza kufumba macho, imba tena twakuabudu. Oh, twakuinua. Ukipaza sauti yako Mungu anakusikia vizuri. Twakutukuza. Oh Yesu tukubariki. Mwambie twakuabudu Mesia. Twakuinua, twakutukuza, wewe twakubariki. Tuimbe kwa pamoja, twakuabudu Yesu. Mwabudu Mungu peke yako, mwabudu Mungu kama uko peke yako. Yesu. Oh, twakutukuza. Yesu kubariki.
Bwana. Usijizuie, usijizuie, jimimine mbele za Bwana kibinafsi.
Haujawahi kuchoka, haujawahi kuchoka. Ndio maana wewe ni hai, ndio maana unakuheshimu, nakutukuza. Umejawa neema, wewe ni haki, Bwana uliye wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni mfalme wetu, wewe ni Mwokozi wetu, wewe ni mkombozi wetu Bwana, wewe ni mwana wetu, wewe ni Mungu wa majeshi, Mungu usiyeshindwa, Bwana wa haki, Mungu wa amani, Mungu uliye kiwango, Mungu usiyeshindwa, Mungu unayeweza, katika jina la Yesu. Bwana Bwana, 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 Yesu Bwana, ndiye hai, ndiye Bwana Mungu wa vita, bali ndiye Bwana mabwana, kwa uwezo wako na nguvu zako, katika jina la Yesu, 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 kwa damu ya mwana-kondoo aliye hai, naomba neema yako e Bwana, naomba nguvu zako e Bwana, naomba utukufu wako e Bwana, naomba uwepo wako e Bwana, naomba haki yako e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tawala Bwana, tawala Yesu, tawala Mungu, tawala Yawe, tawala Adonai, kwa damu ya mwana-kondoo aliye hai. Wewe ni mfalme, Bwana Mungu wa vita, Bwana Mungu uliye hai, Bwana Mungu wa ajabu, Bwana Mungu unayeishi, Bwana Mungu wa Bwana Mungu unayetenda, Bwana Mungu usiyeshindwa, kwa damu ya mwana-kondoo aliye hai. Wewe ni Bwana Mungu wa majeshi, wewe ni Bwana Mungu usiyechoka, katika jina la Yesu. Tawala Bwana mabwana mahali hapa, onekana Mungu wa pekee, kwa jina la Yesu. Randa bakaya bakaya ramandele bahamba na batwaya hori bahante yama hori bahamba leba hori banteleba hori bahanta hori bahamba na basate kwa damu ya mwana-kondoo robo sakaria hori amanta hori bateliba amanda basakariaba hori abantaliba hori amanta hori abanta hori abanta labateria hori abanteliba sakaria kwa damu ya mwana-kondoo.
Hallelujah. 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 Pokea sifa Bwana Yesu. Pokea sifa Bwana Yesu.
Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mfalme, wewe ni Mtakatifu, Bwana Mungu usiyeshindwa, Bwana Mungu usiyechoka, pokea heshima
Wewe umestahili. Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Mungu? Wewe unastahili sifa zote. Wewe unastahili sifa zote Bwana. Pokea sifa Bwana. Pokea utukufu Mungu. Asante Bwana, tumejisikia vizuri kukuabudu wewe. Tumejisikia vizuri kukuhimidi wewe, kwa sababu umestahili Bwana. Hayuko mwingine kama wewe. Hayuko Mungu mwingine kama wewe. Tupo kwa sababu Bwana wewe umeruhusu tuwepo wageni wako asubuhi ya leo. Si kwa nguvu zetu, si kwa akili zetu, bali ni kwa upendo wako, kwa huruma zako Mungu umeruhusu tuwepo siku ya leo. Wangapi leo hii hawapo? Wangapi leo wanateseka? Baba, wewe umeachilia uzima ndani yetu, na ndio maana tunakushukuru Bwana, na ndio maana tunakuadhimisha Bwana. Asante Bwana Yesu, asante Jehova, asante Bwana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Wewe ni Bwana, wewe ni Mesia, wewe ni Bwana, wewe ni
Jina la Yesu Kristo. Ni wakati mwingine ambao Bwana tunaenda kutulia mbele zako Mungu, tupate kula na kunywa mezani pako Mungu Baba, katika uwepo huu ambao Bwana tumeendelea kuona katika kukuabudu wewe, ndio tunaotegemea ukaendelee na kuzidi mahali hapa Bwana. Yuko mtumishi wako ambaye umempaka mafuta kwa ajili ya zamu hii Bwana. Baba, ukamtumie sawa sawa na kanisa lako, sawa sawa na watu wako Mungu, maana unawajua watu wako, na ndio maana umemwandaa mtumwa wako ili Bwana katabiri neno lako kwa ajili ya mahitaji yetu, kwa ajili ya maisha yetu. Mtumie Bwana nyakati zote, akawe na mawasiliano mazuri na Roho wako Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, na mwachilia mikononi mwako. Sema naye Bwana, simama naye Bwana, ajili ya ujasiri, ajili ya nguvu, katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na kushukuru. Kanisa tuseme amen. Amen. Amina. Karibu mtumishi wa Bwana Mwinjilisti Amos na shemasi wetu wa mahali hapa leo ndio atakayetuhudumia. Mungu akubariki. Amen.
Amina. Nakusalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Nakusalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Nakusalimu tena kwa jina la Yesu aliye hai. Na msalimu mama wa mahali hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Na msalimu baba wa mahali hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Na kama una uzima, una uhai, mpigie Yesu makofi, kwa sababu leo wengine wanalia, asubuhi ya leo wengine wanapata shida, lakini Bwana amekupa neema uweze kuja ibada ya asubuhi ya leo. Kabla sijaendelea, ni wakati mzuri nitumie fursa hii kumshukuru baba mchungaji, mama mchungaji, wazee wa kanisa na mashemasi kwa ujumla, kwa kuona ni vema siku ya leo niweze kusimama mahali hapa. Ni shukrani zangu sana mbele za Mungu kwa sababu ya kupata nafasi kama hii. Basi siku ya leo ujumbe ambao tutakuwa nao asubuhi ya leo, unaweza ukaandika usidumu katika hali ya ukiwa. Kwa yule anayeandika, andika kichwa cha somo, usidumu katika hali ya ukiwa. Narudia tena, kwa yule anayeandika kichwa cha somo, naweza ukaandika usidumu katika hali ya ukiwa. Na baada ya kuangalia kwamba tutajifunza siku ya leo nini maana ya ukiwa, kwamba tunapozungumza ukiwa tunamaanisha nini, lakini na tutakuja tutaangalia dalili, viashiria vya ukiwa, kwamba mtu sasa imefika kipindi mshirika amekuwa mkiwa si kawaida. Lakini namba tatu tutajifunza madhara ya ukiwa, kwamba mshirika anapokuwa mkiwa, kwamba madhara, effect, athari, matokeo chanya ya mtu anapokuwa mkiwa, kwamba kuna matokeo gani mshirika anapotembea kwa kipindi kirefu akiwa na ukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na yule anayeandika kwa tafsiri ambayo nilikuwa nayo hapa anasema ukiwa ni ile hali ya Mungu kumwacha mtu, kanisa au taifa lijiongoze lenyewe pasipo maongozi ya kimungu. Ukiwa ni ile hali ya Mungu kumwacha mtu au taifa au nchi fulani ijiongoze yenyewe au kanisa lijiongoze lenyewe. Ni kile kipindi ambacho Mungu anaachana na mtu, Mungu anamwacha mtu, Mungu analiacha taifa fulani kwamba sasa lijiongoze lenyewe. Mungu anakaa pembeni auangalie hawa watu namna wanavyoenda. Namna nyingine tunaweza kusema ni ile hali ya kutokumsikia Mungu kabisa, kwamba ukiwa ni ile hali ya mshirika, kuna kipindi anapita, yani humsikii Mungu kabisa, yani hakuna dalili yoyote ya kimungu kwenye maisha. Yawezekana kweli unaabudu kwa muda fulani, lakini huoni aina ya dalili zozote, yani husikii chochote, Mungu hazungumzi na wewe chochote. Hiyo ndio maana ya pili ya neno ukiwa. Ndio.
Maana kichwa chetu cha somo kinasema usidumu katika hali ya ukiwa kwa muda mrefu. Maana nyingine ya tatu unaweza ukaandika ni ile hali ya Mkristo kupitia katika kipindi ambacho hasikii kabisa Mungu anasema nini, au hali ya kuacha kabisa. Kwa ni kile kipindi ambacho sasa mshirika huyu mama anayeabudu, yani anaenda yeye kama yeye, yani usikia kuna mguso kwenye lile unalofanya, huoni Mungu. Inawezekana unaimba kwaya, huoni Mungu. Inawezekana unahubiri, huoni Mungu. Inawezekana unaimba praise, huoni Mungu, kwamba Mungu ameacha utembee wewe kama wewe. Mungu anamwacha mtu, anamwacha mama fulani, haya mama nenda mwenyewe. Mungu anarudi pembeni, anaruhusu jiongoze mwenyewe. Hii ndo tunaita hali ya ukiwa, kwamba mama fulani anapoimba praise, Mungu alishamwacha, anaacha jiongoze mwenyewe. Au kanisa fulani Mungu analiacha lijiongoze lenyewe, linatembea masafa, linatembea maili nyingi, lakini pasipo Mungu. Tunapoangalia taifa la Israeli, ukisoma kitabu cha Yeremia kwa kiwango cha juu sana, hamna kipindi kigumu kwa taifa la Israeli kama kile kipindi walichotembea katika hali ya ukiwa. Hakuna kipindi au majira magumu kwa wana wa Israeli yaliyokuwa magumu kama Mungu anawaacha peke yao. Walipoenda peke yao bila Mungu, walikuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu Mungu hakuwapigania tena, bali aliwacha wao wajiongoze. Ndio maana kuna namna fulani utaangalia kwenye kile kitabu cha Yoshua, wakati ule wana wa Israeli tayari wamefanya makosa mbele za Bwana. Wakati ule kosa limeshafanyika, wametenda dhambi mbele za Mungu. Wao waliendelea na safari, wanaenda vitani kupigana, lakini mwisho wa siku hawapati matokeo. Mwisho wa siku ni kupigwa, kwa sababu uwepo wa Mungu haukuwa nao. Ndio maana hata ukiangalia kile kipindi Mungu amewacha ukiwa, Israeli wanachukuliwa na Waamaleki, wanateswa, wananyanyaswa, mpaka inafika kipindi wanaumaliza ule ukiwa, wanalia mbele za Bwana, wanamlilia Bwana. Ndio Mungu anakuja anamuinua Gideoni, kwa sababu ni kipindi kirefu ambacho wana wa Israeli wamepita katika hali ya ukiwa. Walikuwa na mateso magumu, walikuwa na hali ngumu. Yani walipomwacha Bwana wajiongoze wenyewe kwenye vita, walipigwa, hakuna walichofanya pasipo Mungu. Kwa hiyo ndio maana nasema inawezekana wakati fulani umedumu ni miaka mingi kwa ukiwa, wakati fulani unaenda wewe kama wewe, wakati fulani huoni dalili za kimungu kwenye maisha yako, wakati fulani unajiongoza mwenyewe, yani huoni yani husikii, hakuna sauti inayosikika ya kimungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo mpendwa, hiyo hali inatakiwa kung'ang'ana kwenye hiyo hali. Leo ninakwambia mpendwa, usidumu, kwa sababu ni mateso. Unapotembea katika hali ya ukiwa, kuna baadhi ya neema unazikosa, kuna baadhi ya fursa unazikosa. Mungu anakuacha ujiongoze mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia hapa kwenye utangulizi wetu, tutaangalia Samueli wa kwanza 16:14. Samueli wa kwanza 16:14, anayeweza akanisomea, lakini na mwingine atakuwa ananiandalia Samueli wa kwanza 14:37. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 14, na wa pili atakuwa ananiandalia Samueli wa kwanza 14:37.
Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 14, Biblia inasema, basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua.
Amina. Soma 14:37.
14:37
Amen.
inasema, basi Sauli akataka shauri kwa Mungu, je, nishuke ili kuwafuatia Wafilisti?
Amina.
Je, utawatia mkononi mwa Israeli?
Amina.
Lakini hakujibu neno lolote siku ile.
Amen. Tukianza na hiki kitabu cha Samueli wa kwanza 16:14, Biblia inaeleza roho ya Mungu ikamwacha Sauli. Manake roho ya Mungu inatoka kwa Sauli. Sauli hana maongozi ya kimungu tena, roho ya Mungu imemwacha, na Bwana anaruhusu roho mbaya. Kwa nini?
Soma Biblia hii 15 na hata mstari wa 16, Biblia inaeleza Mungu anampa maagizo Sauli ya kwamba aende akaliangamize lile taifa. Anapoenda kuangamiza, ametumwa na Mungu akaliangamize lile taifa. Anaenda anamwacha mfalme Agagi, anawaacha na baadhi ya wanawake wengine, anachukua vitu ambavyo Mungu hakumruhusu. Sauli anafeli kuitii sauti ya Bwana. Mungu alimwambia utakapoenda kwenye lile taifa kaangamize watu wote, kwa sababu waliwafanyia ubaya wana wa Israeli. Lakini wakati huo unaangalia Sauli hakuitii sauti ya Bwana. Sauli aligoma kuisikiliza sauti ya Bwana. Sauli alifanya yale matakwa anataka yeye, lakini Mungu anaghadhibika, anamtuma Samueli ya kwamba Samueli, nilikutuma ukamtie mafuta Sauli, lakini Sauli amefeli kuitii sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ule unaangalia, wakati Samueli amesikia taarifa kutoka kwa Bwana, utajifunza swala moja kwamba Sauli alifeli hata kusikiliza ile sauti ya Bwana. Hakujua kwamba amefanya dhambi ya kutomtii Mungu. Mungu anamuinua Samueli akamwambie kwa ghadhabu na hasira ya kwamba nimemkataa asiwe mfalme. Lakini Mungu kwa kughadhibika vile anasema roho ya Mungu ikamtoka Sauli. Manake baada ya hapo Sauli angekuwa Mkristo wa leo, baada ya roho wa Bwana kumtoka, anatembea yeye kama yeye, hana Mungu tena, kwa sababu roho ya Mungu imeshamtoka. Ni kipindi ambacho Sauli anaanza kutembea katika hali ya ukiwa. Ni wakati fulani unaweza ukaangalia hata kwenye maisha yetu ya kawaida, kwenye Ukristo wa kawaida, kuna mazingira fulani ambayo binafsi unaweza ukajua kwamba ni eneo ambalo nilimkosea Mungu aliye hai, lakini ulipofeli kujua kwamba ulilofanya ni kosa, mwisho wa siku inafika wakati kama Mkristo tayari Mungu anakuacha utembee peke yake, anamuondoa roho yake, anakuacha wewe kama wewe. Ndio inafika wakati mshirika usikii chochote kutoka kwa Bwana. Mungu alipomwacha Sauli, Sauli hakusikia chochote. Ndio maana ukisoma ile sura ya 14 mstari wa 37, Biblia inaeleza kwamba wakati ule wana wa Israeli walipokuwa kwenye vita na Wafilisti, Sauli na mtoto wake na wana wa Israeli wakakubaliana kwamba kwenye hili eneo tunaloliendea, kwenye hili vita, asiwepo hata mmoja wetu atakayekula. Bwana Yesu asifiwe. Anasema asiwepo hata mmoja wetu atakayekula. Lakini wakati wanaendelea na vita na safari, Biblia inaeleza kwamba mtoto wa Sauli akafika sehemu.
Oh, ndivyo ilivyokupendeza Bwana kulikumbusha kanisa lako nyakati tunazopitia, nyakati za upweke, nyakati za kutengwa na wewe Bwana, nyakati za ukiwa. Ndivyo Mungu ulivyotukumbusha siku ya leo. Baba, libarikiwe jina lako, liinuliwe jina lako, maana umeleta ujumbe wa wakati, umeleta ujumbe wa majira yetu. Oh, umetuona Bwana, umeliona kanisa lako, umeviona viwango vya watu wako, umeona uchaji wa watu wako, na ndio maana ukaleta ujumbe huu Baba, katika jina la Yesu, sifa na utukufu ninakurudishia Mungu wetu. Barikiwe jina lako. Sante kwa ajili ya neno hili, sante kwa ajili ya mtumishi wako uliyomtumia kwa nguvu zote Baba, katika zamu yake amekileta kile ambacho Bwana ulikiachilia ndani ya moyo wake. Baba, libarikiwe jina lako, liinuliwe jina lako. Nasi tumepokea neno kutoka kwako Baba, nasi tunatii na tunakubali kugeuka Baba, kurudi katika mikono yako Baba, katika jina la Yesu ninaomba nikiliachilia kanisa lako mikononi mwako, jumbe ukaendelee kusema na mioyo yetu, ukaendelee kutukumbusha siku na siku, na zaidi ya yote Bwana tukachukue hatua, maana yako maelekezo ambayo Bwana kupitia neno lako umeelekeza. Asante Yesu, asante Jehova, katika jina la Yesu wote tuseme amen.
Shangilie Bwana kwa ajili ya ujumbe mzuri, ujumbe wa wakati.
Ukatoka kwenye praise, lakini wakati fulani shetani bado anakutafuta kwa sababu anajua huyu ni mkiwa tu. Ukiwa ni kama uyatima. Hii kipindi usidumu kwenye kipindi hicho. Tunaangalia kwa kawaida, ukimwangalia yule yatima hana baba wala mama, the way wanavyohangaika, the way wanavyoteseka, ni sawa na mtu wa Bwana anayepita kipindi haoni Mungu, anayepita kipindi hamsikii Mungu, anakuwa tu ni yatima, mtu wa mahangaiko, mtu asiye na pake, mtu asiyepumzika, kwa sababu anaitafuta kesho. Mpendwa, nisikilize, haya ni maneno ya Bwana. Fumba macho mahali hapo, endelea kutafakari kwenye maisha yako. Wewe upo kwenye kipindi gani? Upo kwenye kipindi gani? Unapita kwenye maisha ya kipindi gani? Unauona ukiwa wa namna gani? Wakati fulani ukiabudu huoni connection. Ni kweli unaweza ukajitahidi kwenye idara, lakini bado humsikii Mungu. Ni kweli unaweza ukawatembelea watu, unaweza ukawatembelea wagonjwa ukawaona, lakini wewe kama wewe ndani hata ungeulizwa, mimi mwenzenu sioni dalili, ninapita mazingira magumu, kama ni kuteswa, shetani ananinyanyasa, nguvu za giza zinanivamia. Mimi ninaomba jioni ya leo, natamani tuombe na wewe. Hizo hali tumeziona. Unapopita kwenye hicho kipindi, shetani anajihalalishia, unakuwa ni mtumwa. Wengine wanafanya biashara kwa sababu wapo kwenye ukiwa, shetani anasoa. Wengine wanapata watoto kwa sababu wapo kwenye ukiwa, shetani anapita nao, wanatamani wajae roho, lakini hawajai kwa sababu ni ukiwa. Sijajua, napokuwa naimba wimbo huu, natamani leo tuombe na mama mmoja na baba mmoja anayesalenda mbele za Bwana kwamba hiyo hali naikataa. Baba, nataka nikusikie. Hii hali ya ukiwa nateseka na nyanyasika, unamtaka mtu wa namna hiyo anayesema mimi inatosha kwa yale mapito nimepita. Oh, Yesu umeinuliwa juu. Oh, Yesu umeinuliwa juu. Wewe umeinuliwa. Kanisa, imba kwa Bwana, imba, imba kwa Bwana, imba. Oh, oh, wewe Bwana, nataka niombe na mama mmoja leo hapa. Oh Baba, umeinuliwa. Oh, wewe Bwana tena. Oh, inaimba. Wewe Bwana ni pendo langu wewe. Umeinuliwa. Kulingana na wewe Bwana, inaimba tena. Oh, Mungu ni pendo wapendwa. Inasema tena. Endelea kujikagua, endelea kuangalia ndani. Oh Yesu wangu wewe. Haleluya. Ni nani kama wewe Bwana? Hosana Baba. Oh, inaimba. Duniani ni amani huko. Haleluya. Ni nani kama wewe Bwana? Hosana tena. Hii dunia naiona tena. Dunia nzima, dunia nzima. Kwa nini uteseke? Dunia ni amani. Yesu ameinuliwa. Yeah, wewe Bwana. Imba kwa kumaanisha hosana. Dunia nzima. Wewe Bwana.
Mwanzo kwamba mpendwa, mtu unajijua unapitaje, wakati fulani umsikii Bwana, hata ibada unaona tu message wakati fulani zimetumwa, kwa sababu we tayari umsikii Bwana. Unapita kwenye kipindi cha ukame mno, unajua mwenyewe mapito unayopita. Kweli Mungu umsikii kabisa. Wenzio wanapofurahi, nimemuona Bwana, wewe unaangalia amemuonaje Bwana, kwa sababu ya ukiwa. Lakini wakati na majira haya, pendo uliyehusika mara hapa kumheshimu Bwana, nyosha mkono, nyosha mbele za Bwana, endelea kumaanisha, nyosha mkono mbele za Bwana. Hata kule nyuma tunaweza tukaungana nao. Tunajua maisha yetu, tunajua tunapopita, tunajua mateso yetu, tunayafahamu wenyewe. Oh, hapa mbele unaweza ukasema, e Bwana, e Bwana, sisi ni kazi ya mikono yako, hizi ni kazi ya mikono yako. Wewe ni Mungu wa usawa, wewe ni Mungu wa usawa, wewe ni Bwana wa rehema, umejawa msamaha, huruma na upendo. Umeweka upinde wa mvua iwe ni alama ya kukumbuka rehema aliyomwahidi Nuhu. Hutamwangamiza mwanadamu kwa sababu ni Bwana wa huruma. Wewe Bwana, tunakuja mbele zako, tunakuja mbele zako, tunatamani tukusikie kama wanavyokusikia wengine, tunatamani tukuone kama wanavyokuona wengine. E Bwana, turehemu. Mungu usiye na kikomo, na sisi Bwana tukuone, na mimi Bwana nikuone. Baba, kwenye haya mapito nimepita muda mrefu bila kukusikia Bwana. Kumbukumbu langu ni wewe, uliniumba nikuabudu. Ninaomba nikusikie Bwana, ninaomba nikusikie Bwana, nikusikiage Baba. Wako wa mama wanakusikia na mimi nikusikie mimi. Wakati ni waombe wazee wa kanisa na mashemasi, watu tunapita tukiwaombea watu hawa. Ni watu walioridhia, wamechoshwa na hayo majira, wamechoshwa na vipindi vigumu, hawajamsikia Bwana. Wakati huu tunaweza tukaomba nao, tuombe nao wapendwa, wazee wa kanisa, tuombe na ndugu zetu hali hii. Wao wenyewe wamekubali, hawapo tayari kuendelea, wamekubali kuacha, wamekubali kuacha, wanamtaka Bwana, wamuone Mungu wa majira yetu. Oh, yeah.
Katika jina la Yesu.
Yeah.
Katika jina la Yesu.
Oh Baba, oh Baba,
Baba, achilia neema kwa watu wako. Kwa jina la Yesu.
Hili ni kanisa lako wewe Bwana, watu wako wapo madhabahuni wanakutaka Bwana, wameshakumbuka, wamekumbukumbu lao wewe Bwana.
Achilia neema
Leo naomba hata huyu mama, hata huyu baba, ile aliyokame kwenye kile kipindi, kwenye hayo majira
kwa jina la Yesu. Achilia neema
Baba, Mungu wa wote wenye mwili, Mungu wa wote wenye mwili, Mungu wa wote wenye mwili, wewe Bwana, Mungu wa majira yetu, Mungu wa majira yetu, watu wako wanataka kuthibitisha na ijulikane ya kwamba ni Bwana, ya kwamba ni Bwana, ya kwamba ni Bwana. Ya. Kwenye hayo majira na ijulikane ya kwamba Mungu unatawala. Baba, achilia neema in the name of Jesus, of Jesus, of Jesus. Ni majira ya connection, ni majira ya Bwana wamekukimbilia ni wewe Bwana, wasiaibike yale yote wanatamani ya kusikia. Bwana, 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 wewe Bwana, wewe Bwana, uwe na upendeleo zaidi ya Bwana. Ya. Bwana, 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 achilia neema yako na uweza.
Kwa jina la Yesu.
Baba, kwenye haya majira,
Mungu juu ya watu wako. Katika Jina la Yesu.
Rabasaka.
Katika jina la Yesu.
Bwana.
Achilia hofu yako.
Bwana.
Achilia neema yako juu ya watu wako, juu ya kanisa lako. Katika jina